Mimi kwa undani kabisa ni mtu wa kutokea mkoa wa Kagera, wilaya moja inaitwa Misenyi. Maana yake mimi ni mtu wa Bukoba. Na nimekuja mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa mwaka 2008. 2009 nilibahatika kwa sababu nilikuja kwa ajili ya kuweza kutafuta na mimi chochote kama wengine wanavyoenda kutafuta riziki. Nilipofika wilaya ya Kilosa, namshukuru Mwenyezi Mungu, ndani ya mwaka mmoja nilibahatika kupata kazi katika kampuni inayoitwa MIC Tanzania Limited. Kwenye bracket sasa ile kampuni unaweza ukaita kama labda kampuni ya Tigo. Hilo ni jina ambalo nalitumia kama brand, lakini kampuni yenyewe ni MIC Tanzania. Kwa kweli nilianza kufanya kazi ndani ya wilaya hiyo Kilosa, nilikuwa kama mwakilishi wa maeneo yale. Kwa makubaliano yetu au tuseme mkataba, ilikuwa ni kwamba nitafanya nao kazi miaka 5 tu, ambavyo nilitekeleza agizo hilo, makubaliano hayo bila kuwa na kosa lolote la kijinai katika kampuni hiyo. Lakini swala kama mnavyojua waandishi wa habari, nchi yetu imekumbwa na mambo mengi sana. Hususan siwezi kujua yanatokea wapi na ni kwa sababu gani, kwa nini Watanzania wengi wanazidi kuteseka. Unakuta Mtanzania kijana kama mimi mdogo na familia, unakuja kufanyia kampuni kazi ili uweze kupata kitu chochote cha kujikimu, lakini inakuwa ndivyo sivyo, ndoto zako zinagonga ukuta, unaishia huko ukihangaika usijue haki yako ipate wapi. Mbele safari hiyo, baada ya kuwa nimefika mkataba sasa, hapo ndio kiliibuka tatizo kubwa sana la kuanza kupata stahiki za yule unayemdai. Sasa nikaona sasa la kufanya imekuwa ndivyo. Nimepitia magumu mengi mengi, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote wanaonisikiliza. Kwa kweli hili swala siombi liwapate Watanzania wenzangu wengine ambao nao watakuwa moja katika kufanyia watu kama makampuni kama hayo au kazi sehemu nyingine. Kwa kweli lisiwapate kama hilo. Limenisababisha swala hili kwenda kudai haki yangu niliyokuwa nikiidai sehemu mpaka kutengana na familia yangu. Hebu fikiria ndugu waandishi wa habari, una mkeo anafikia anaolewa na mtu mwingine. Ni kitu ambacho kinaumiza sana. Yaani kila nikikikumbuka hiki kitu kinaniuma, lakini kwa kuwa mimi ni mwanaume basi lazima nijikaze, kwa sababu yote anapata binadamu na wanaume. Mkeo unamkuta kwa mtu mwingine kaolewa na unakuachia watoto. Kwa kweli nimeishi sehemu ambayo sikutaki kuishi. Unalala kwenye mabanda ya mbuzi, mwisho kesho unalala kwenye mabanda ya nguruwe. Nikaona kwa nini mimi naishi hivi? Mimi ni Mkenya, mimi ni Mnyarwanda. Kwa kweli sina haki Tanzania. Nilianza kufuata haki yangu niipate wapi? Nashukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa nimejiunga chama cha wafanyakazi kinaitwa TASIU. Nilienda kuchukua haki zangu pale, kudai, kuomba ushauri. Basi nikaelekezwa niende, baada ya kunijazia wao form, nilienda Tume ya Usuluhishi na Uamuzi Kanda ya Morogoro, sehemu moja inaitwa CMA. Nilianza shauri langu pale 2015, sikumbuki japo tarehe. Basi shauri likaanza. Kwa kweli pale nilikaa karibia miezi 7 ndani ya tume hiyo. Niliona madhaifu mengi ambayo niliyaona. Sasa siwezi kujua madhaifu hayo, siwezi kusema ni tume nzima, pengine ni baadhi ya watumishi ambao sio waadilifu. Kwa kweli nililalamika tena baada ya kuona, kwa sababu nilihoji nimepata haki. Mimi kama raia, mtu wa kawaida tu, ile ni tume. Nimekwenda, tumefika shauri, nimeshinda, nimepewa tuzo. Lakini tuzo baadaye, baada ya siku karibia wiki moja tu, tuzo anapewa tena mtu mwingine. Ndugu waandishi wa habari, iliniuma sana. Je, nani alikuja kumshawishi mheshimiwa yule tena kumpa tuzo mlalamikiwa wangu? Iliniuma sana. Nikaona nisiishie hapo, niombe, kwa sababu kama yule ni mtumishi afanya hivyo, lakini ana viongozi wake. Na kweli nilifikisha ndani ya tume juu kabisa taifa. Basi namshukuru sana mkurugenzi wa tume wa tume hiyo CMA, Mheshimiwa Nungu, na baadhi na waajiri kwa niaba ya mwajiri walimuita yule bwana kwenye kamati CMA. Niliitwa yule bwana akahojiwa na mimi nikahojiwa, kila mtu akatoa ya kwake moyoni. Basi kama wao nikawachia wao kama mwajiri ili wamwajibishe, lakini tulibainika wote kwamba mimi na yeye kwamba nani mkosa. Kwa hiyo hilo sitaki kulizungumzia kwenye media, Wao kama tume wanajua kwamba nani alitoa makosa, kwa sababu mimi nilipata haki. Kwa hiyo ilijulikana nani alikuwa amekosea. Tulirudia tena ile kesi ikafika mwisho nikapewa haki yangu. Naishukuru tume. Kwa kweli tume ilitenda haki, waliona kwenye sehemu ambapo kulikuwa kuna dosari, nikapata tena haki yangu. Lakini bado wale watu wadaiwa wangu walionyesha kutoweza kunipa haki yangu. Kwa kweli niliendelea kudai tena hiyo haki yangu kwa njia zingine zinazofuata. Njia zinazofuata ni High Court, ambao ni moja kwa moja Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Kazi. Nikaanza kufuatilia tena lile swala. Ndugu waandishi wa habari, hiyo nilikuwa na summarize kwanza kwa juu kufika hapo, lakini huku nyuma nimepitia magumu mengi sana. Kwanza kabisa kuna njia ambazo nitazitaja ambazo nimepita kwa haraka haraka ili tufike hitimisho. Njia haraka haraka ambayo nilipitia, niliweza kumuomba kipindi hicho aliyekuwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani anaitwa Mwigulu Lameck Nchemba. Kwa kweli ilishindikana kwake, kwa sababu niliomba msaada kwake kipindi amekuja kuona ile raia aliyekuwa amechomwa mkuki kata ya Tindiga. Nakumbuka ilikuwa mwaka kama mwaka juzi hivi kabla akiwa madarakani. Basi alipokuja pale nilipata fursa hiyo kupitia mbunge wa Mikumi na kuweza kufikisha kilio changu, lakini bado kwa kweli na yenyewe sikuweza kufanikiwa. Hatua nyingine ambayo niliitumia kabla sijafika Mahakama Kuu, nilikwenda mpaka haki za binadamu, kituo cha haki, kituo cha wanasheria na haki za binadamu Kinondoni B, kwa kupewa address na mtu anaitwa Deodatus Balile, kitu kama ni mhariri wa jukwaa, kitu kama hicho, ni mwandishi naye. Basi yule bwana alisema niko safari, kamuone mtu anaitwa Godfrey Mpandikizi, yule bwana atakusaidia kwa niaba yangu. Lakini kama mnavyojua waandishi wa habari na Watanzania wote kwa jumla, kama huna pesa kwa wakili, kwa kweli kumbuka mambo yote hayaendi. Nilifika pale, yule bwana alinipokea, lakini kulingana nisikuwa na chochote cha kumpa, aliniambia acha dokumenti zako alafu nitakupigia simu. Kwa kweli sikupigiwa tena simu, nikawa ni mtu tena wa kuhangaika mtaani. Baada ya kuwa nahangaika tena mtaani, nilipata tena fursa kumuona mtu anaitwa Mande Likwepa. Nikiwa hapo niko Dar es Salaam, yule bwana alisema mimi nitakusaidia. Mimi si mtumishi wa serikali, isipokuwa na mambo experience ya mambo ya kisheria, nitaweza kukusaidia. Alikuja mpaka Morogoro, aliangalia tu kuna faili langu, walimuonyesha pale, lakini ni kwamba naye alivyoondoka na nikatumia baadhi ya gharama, nilikuwa najinyima, nauza mpaka vitu vya ndani. Kwa kweli niliuza mpaka nikabaki na godoro tu la kulalia tu, sina kitu kingine ndani. Kwa kweli bado sikuweza kupata msaada hata na kuweza kumtambulisha kwenye vyombo vingine vya kisheria, serikali za mitaa, kwamba ni kwa niaba ya ndugu zangu, huyu naye ni miongoni, ataweza kunisaidia na kunitetea. Mpaka leo hakuweza kunipigia simu tena. Bado sikuishia hapo. Niliona kwamba sasa kwa kuwa hali imekuwa ngumu, nikamtafuta mtu kama kumuomba ushauri, na ndipo ilipotokea muujiza ambao mpaka sasa nimekuja kutolea kuongea na nyinyi waandishi wa habari. Mtu huyo nilimfahamu kipindi nafika Kilosa. Yule bwana alikuwa ni mwenye katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya, anaitwa bwana Hatibu Simba. Yule bwana baada ya kuwa alinikuta sehemu nimekaa nikiwa natokwa machozi ya utu uzima. Yule bwana alichokifanya, alinisogelea karibu, akaniambia kwa nini unalia? Kwa sababu ukikuta mtu mzima analia lazima kuna kitu. Nilimhadisia bila kuficha, akaniambia futa machozi yako, mimi nitakusaidia. Sasa kwa jinsi nilivyokuwa namwangalia yule mtu anasema nitakusaidia, naona kama vile anafanana na mimi. Kwa kweli kwa macho ya kibinadamu nikaa namdharau, sema kweli. Lakini kitu ambacho kuja kukifanya nitakikumbuka katika maisha yangu. Yule bwana aliniambia nitakupa namba ya mwenyekiti wangu, tuma message namba hiyo na huyo mtu atakusaidia, ila andika matatizo yako yote ambayo yanayokusibu. Nakumbuka ulikuwa ni mwezi wa pili mwaka juzi. Basi niliandika message hiyo, nikaandika matatizo yangu, nikaforward kwenye namba hiyo. Siku ya tarehe ilikuwa ni tarehe 13 nakumbuka, mwezi wa pili, ilikuwa kama sikosei, ilikuwa ni siku wanayocheza Simba na Al Ahly hapa Tanzania. Mimi nilipigiwa simu nikiwa niko kwenye ukumbi wa mpira, nikiambiwa kwamba Natakiwa niripoti Dodoma. Kwanza alijitambulisha yule bwana, mimi naitwa Mavunde, unanifahamu? Nikamwambia nakusikia, huwa nakusikia tu kwenye vyombo vya habari. Mimi ni naibu waziri wa kazi, ajira na vijana na watu wenye ulemavu. Nimepewa maagizo na Mheshimiwa Rais kwamba niweze nikusaidie tatizo lako, kwamba uliwahi kutuma message katika namba fulani. Kwa kweli mimi mwenyewe pale sikuamini kama ni masikio yangu. Mheshimiwa Rais katoa maagizo kwako. Mimi kama raia wa kawaida ilinishtua sana. Nikasema sawa. Nilichokifanya nikamwambia bwana, kwa kuwa ilikuwa jioni, mimi naomba sasa kesho yake sasa niweze kuja asubuhi niweze kupata usafiri. Na kweli nilifanya hivyo, alinitumia pesa ya nauli, nikaenda pale ndo nikapeleka dokumenti zangu, akaweza kuziona na akaweza kuanzia hapo kunishughulikia. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, nchi yetu kwa kweli imekumbwa mambo mengi, changamoto ambazo nimeziona. Nyinyi kama vyombo vya habari, kwa kweli najua hizi changamoto ningeomba sana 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 muweze kusambaa mpaka katika vijiji, vitongoji pamoja na wilaya. Yani huko kuna changamoto nyingi sana ambazo mimi nimeziona na nimezipitia. Kama mimi kama unavyoniona nimejitahidi kufikia hatua hizi na kwenda kutetea tu haki yangu. Je, inakuwaje wale wasiokuwa na uwezo kumuvu kwenda kuongea uwazi? Mtu anaamua basi mimi nitafanyaje, na akubali yaishe, na mwisho wa siku tunapata vifo visiotarajiwa, mtu anajiua kwa ajili ya mambo kama hayo. Kwa hiyo siku baada ya kuwa nimefanya hivyo, hatua zikaendelea, kesi iliendelea mpaka mahakama kuu. Mahakama kuu kwa kweli wale watu na wenyewe walikuwa wakiniwekea mawakili wanne, watatu kwa siku, yani kila siku ya tarehe ya kesi. Lakini mimi nikaa naenda na Mungu wangu mwenyewe, nasimama kwenye haki, panasimama. Mwisho wa siku namshukuru tena Mheshimiwa Naibu Waziri akaniwekea wakili yule bwana anaitwa Sosten Mbedule, ndo alikuwa wakili wangu ambaye alikuwa akinitetea basi mpaka kufikia hatua hii kesi inakwisha. Sasa ndugu waandishi wa habari, nimekutana majanga mengi sana. Kwanza kabisa ni ushukuru Mheshimiwa Rais ambaye naye alitoa maagizo. Kwa kweli amekuwa ni kweli rais wa wanyonge, nimejionea mimi mwenyewe, mimi ndio mfano. Lakini pili naishukuru Mahakama Kuu Division ya Kazi, imefanya kazi kubwa na kuweza kufafanua na kuweza kuangalia kwamba sasa kisheria wao ndio watafsiri wa sheria ni kwamba haki inatakiwa iwe upande gani. Tatu, namshukuru Mheshimiwa Nungu ambaye ndio mkurugenzi wa CMA Tanzania. Yule bwana amepigana naye kuhakikisha kuangalia na yale niliyokuwa nikiyalalamikia katika tume yake akajaribu kuyafanyia kazi na haki ikaweza kupatikana. Nne, namshukuru huyo huyo Mheshimiwa Sosten Mbedule ambaye ndio wakili wangu, naye tumekuwa bega kwa bega sana mpaka kufikia hatua tatizo hili linakwisha. Tano, napenda niwashukuru wale wote ambao nimekuwa nao kwa namna moja au nyingine, kama jamii ambako nakoishi, wamekuwa wakinistii sana, chakula, sehemu ya kulala. Mimi nilifikia hatua mpaka nadaiwa kodi ya miaka miwili. Ndugu waandishi wa habari, mnajua vyumba vya kukodi, unadaiwa miaka miwili mizima hujawahi kulipa chochote. Kwa kweli mpaka imefikia hatua wamenivumilia naishi pale. Namshukuru tena yani mwenye nyumba, japo mpaka sasa hivi ni marehemu ninavyoongea, na nisikitisha, na Mwenyezi Mungu amrehemu. Nimekaa pale miaka 4. Isipokuwa nilikuwa miaka miwili nilikuwa najitahidi nafanya hata vibarua nalipa, lakini nilipofikia hatua sasa nikashindwa, nikawa nadaiwa miaka miwili mizima ambao mpaka nilipewa na notice na barua ninayo kabisa mpaka sasa. Baadaye kwa nimepata chochote ndio nimemalizia juzi juzi kuweza kumalizia lile deni lililokuwa linanikabili.
Kiasi gani?
Kiasi nilichokuwa nadaiwa nilikuwa nadaiwa shilingi 200,000 ambacho nilikuwa nadaiwa kwa mwenye nyumba na sehemu kama na 40,000 na kitu hivi. Alafu swali lako la pili ni kwamba hawa watu nilianza kufanya nao kazi mwaka 2009 mwanzoni kabisa mwezi wa kwanza. Ilikuwa kwamba ikifika tarehe 10 mwezi wa 10 2015 ndio ungekuwa mwisho wa mkataba wangu. Lakini huko kote hama kampuni yana ujanja, waheshimiwa waandishi wa habari, ni kwamba kwa sababu tulijaza mikataba hiyo hawakutaka tuitoe tena kopi kuwa nayo.